Mimi nafikiri labda Watanzania tuungane kukemea haya yanayoendeshwa na TFF. Tuendelee kupaza sauti kwa sababu haya yanaenda kuharibu mpira wetu. Kama kila timu itakuwa inacheza na marefari, raza ya mpira itakuwa hakuna. Kwa sababu wanaoongoza mpira wameshindwa kusimamia, basi sisi tupige kelele ili wao waone aibu. Mimi ninacholaumu zaidi ni hawa wapenzi wa Tanzania, kwa sababu sisi tunakuwa tuna usimba, tuna uyanga sana. Tatizo likitokea Yanga, watu wa Yanga wanaliunga mkono. Tatizo likitokea Simba, watu wa Simba wanaliunga mkono. Kwa hiyo hata huyo aliyefanya kosa anajiona kumbe yuko sahihi, lakini kama wote tungesimama kuyapigia kelele yale, tungeweza kuwarekebisha nao wakaogopa kwamba nyuma kuna watu wanaotufuatilia. Lakini sasa hivi sisi likitokea tatizo, sisi ndo tunawaunga mkono waliofanya tatizo. Kwa hiyo hawawezi kuacha kufanya, hata wanaowatuma watakuwa na nguvu kwa sababu kuna majority na waunga mkono.
Kwa kikubwa kwenye masuala ya soka, tuache usimba, tuache uyanga, kwa maendeleo ya soka tuwe pamoja.
Inawezekana kuacha, lakini ni ngumu sana kwa sababu hao wanaoongoza mpira wenyewe wamelalia sana huko. Sasa sisi tunaowafuata tutafanyaje? Lazima na sisi tufuate timu zetu tunazozipenda. Kwa sababu wao wangekuwa kama jana ile, wangeitolea tamko dunia nzima ikajua kwamba wakasimama wakatangaza hadharani kwamba refari kafanya makosa tunamfungia mwaka mmoja ili liwe fundisho kwa wengine. Sisi tungepiga makofi, lakini hakuna tamko. Kwa hiyo ina maana sisi tunasema wao wamemtuma. Kama sheria wanazijua na hakuna tamko, manake wamemwambia wao wakafanya hayo.
Shukrani. Ambapo unapata taarifa za kimichezo. Mimi naitwa Dickson George, nyuma ya kamera yupo Medadius Mandoro. Yote kwa yote ni kuhakikisha taarifa za kimichezo zinakufikia kwa uzuri. Ligi Kuu Tanzania Bara inaendelea kwa michezo ya vipolo ya wekundu wa Msimbazi, na kipolo cha Mashujaa ameshakitafuna kwa ushindi wa 2-1. Leo ana kipolo dhidi ya JKT Tanzania. Huo ni mchezo ambao tutautazama vizuri, lakini mengi sana yameibuka baada ya mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Mashujaa uliochezewa pale KMC Complex, baada ya yale ambayo yametokea na lawama nyingi zikienda kwa muamuzi katika maamuzi yake aliyoyafanya kwenye mchezo huo. Ni mchezo mwingine pia, lakini ni mengi sana tutayazungumza hapa. Nipo na mchungaji ambaye tutapita katika maeneo tofauti tofauti. Huyu ni mchungaji wa Yanga akielezea soka kwa namna na muendelezo wake wa ligi, namna matukio ambavyo yanatokea, haya matukio tata, yeye ana nini cha kusema na mashabiki wa Young Africans wana nini cha kusema kulingana na haya ambayo yanaendelea. Mchungaji, heshima yako, shikamoo.
Naam baba. Salama, marhaba, habari yako bwana?
Salama, kwema.
Salama kabisa.
Ligi inaendelea kwa michezo ya vipolo vya wekundu wa Msimbazi. Kwa mechi aliyocheza dhidi ya Mashujaa imeibua taswira tofauti tofauti, hasa lawama nyingi zikienda kwa muamuzi kulingana na yale maamuzi ambayo alikuwa anayaamua. Wewe unazungumziaje kuhusiana na waamuzi wetu?
Kwanza namshukuru Mungu, niko salama na wewe uko salama. Tumekutana tena baada ya siku kama 12 kutoka tuongee na wewe. Nafarijika sana kwa sababu umekuwa na imani na mimi ya kuweza kunitafuta tuongelee mpira. Cha msingi ni kuongelea mpira wa Tanzania. Watanzania wanaumizwa na mpira kuliko wewe unavyofikiria au wao wanaoendesha mpira wanavyofikiria. Wanaumia sana na mpira wa Tanzania. Na ndio maana utakuta mvua inanyesha, jua linawaka, wao wamepanga mstari kuingia mpirani kuangalia. Kwanza inatakiwa waheshimiwe. Waheshimiwe kwa maana ya kwamba kila ambacho wanaenda kukiangalia watoke kila mmoja akarizika. Kufungwa, kila timu inafungwa. Hakuna timu isiyofungwa. Hata mitume wetu kama wangepata bahati ya kuanzisha timu, nafikiri zingefungwa tu, pamoja na ukaribu wao na Mungu. Zingefungwa tu. Hamna timu ambayo itaanzishwa mpaka inafikia miaka fulani haijapoteza. Lakini sasa timu zipoteze katika misingi ya kupoteza, sio kulazimishwa kupoteza. Huyu refari wa juzi alikuwa anataka Simba washinde. Iwe ndani ya dakika 90, iwe zaidi ya dakika 90, lazima Simba ashinde. Sasa hili kwa watu wa michezo sisi linatupa kigugumizi kikubwa sana kwamba hawa marefari hawajui, na kama hawajui hao wanaowasimamia nao hawajui. Kuna chama cha mafrati, kuna TFF, kuna bodi ya ligi wanaoongoza mpira wao. Hivi haya hawayaoni? Wao wako dunia gani? Au haya wanaoyaona ndo maagizo yao waliowaeleza kwamba kachezesheni hivi?
Na kama hawajawaelekeza, mbona hawatoi kauli yoyote? Ina maana sisi watu wa kawaida tunajua sheria za mpira kuliko wao. Na kama sisi tunajua sheria za mpira kuliko wao, mbona sasa hawachukui maoni yetu ya kusema kwamba haya tunayoyasema wayafanyie kazi? Huyo huyo Kefa Kayombo kaharibu mechi 4 na kwa timu ile ile. Sasa kama mechi ya kwanza kaharibu, mechi ya pili kaharibu, kwa nini mnaendelea kumpanga? Au chama cha Frat cha marefari wao sheria hawazijui, wanazijua wale wanaenda kuchezesha? Ni maswali ambayo unajiuliza unakosa majibu. Hata wao wenyewe yanayofanyika wanayaona, lakini kwa nini hawayatolei majibu? Hatujasikia refari kafungiwa. Tumesikia huyu Kefa Kayombo kafungiwa miezi 5. Kwa jinsi nilivyosikia juu juu, sina uhakika. Lakini hata kama kafungiwa miezi 5 haina maana. Ligi imebakiza mechi ngapi? Mechi hao wanaocheza wamebakiza mechi 7, wengine wamebakiza mechi 2 2. Haya, hata akifungiwa miezi 5, mwezi wa 5 hamna mechi, wa 6 hamna mechi, wa 7 hamna mechi, wa 8 hamna mechi. Ina maana anakaa mwezi mmoja anaingia kazini. Hiyo ni kiini macho. Yaani wanatuchota akili tuonekane kama wanafanya kazi. Mbona hawakumfungia mwanzo wakati anafanya madudu? Wamekuja kuyaona madudu mwisho wakati ligi inaisha. Lazima watuweke wazi tu kwamba kuna timu ambao wanaitafutia ushindi, kuna timu ambao wanataka ishinde, basi. Hilo ndo wakisema tutawaelewa, lakini sio kutufanya sisi wajinga wa Tanzania kusema makosa yanayofanyika wao hawayaoni, sisi tunayaona. Ina maana sisi tunajua sheria kuliko wao. Unaona? Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba TFF kila siku kusemwa na watu wao hawajisikii vibaya. TFF au bodi ya ligi kila siku kulaumiwa tu kwamba mpira wetu hauendeshwi sawa, wao hawajisikii vibaya. Jana mimi nilikuwa naangalia kuna watu wa Nigeria, nimeona katika mitandao hii wanasema huyu referee wamempataje? Kwa nini mpaka sasa hivi bado yuko uraiani? Huyu itakuwa amekula rushwa. Sasa mpaka watu wa nje wanajua, nyinyi hapa ndani hamjui? Au ni maagizo au wanawatuma wao? Kwa sababu kama wewe unamtuma mtu kwenda kufanya uhalifu, ni vigumu sana kumchukulia hatua. Kwa sababu mbele ikifika atakugeuka tu, atakwambia bwana, si uliniambia wewe. Unaona? Kwa hiyo ni mambo ambayo yanatusikitisha sana Watanzania. Hivi viporo Simba hatapoteza. Chukua kauli yangu mimi.
Poteza.
Poteza kwa sababu ni marefari wale wale. Ukitoka kwa Kefa Kayombo unaenda kwa Mr. Smart ambaye ndo anachezesha leo. Na leo Watanzania wategemee maajabu tu. Mimi nakwambia wategemee maajabu tu. Akitoka kwa Kefa Kayombo anaenda kwa Amina Kyando. Wakitoka kwa Amina Kyando wanaenda kwa Tatu Marogo. Wakitoka kwa Tatu Marogo wanaenda kwa Sambode moja anaitwa Mdoe. Hao wote ni marefa wao ambao ndo wengi wanatembea na hiyo timu wanaoitaka wao. Hao marefari, mbona marefari wa FIFA wapo wazuri tu? Huyu Arajiga hajawahi kuchezesha mechi ya Simba akiwa anacheza na timu tofauti ama Azam ama Yanga. Hizi zote anazochezesha zingine hizi Simba anazocheza mechi zingine, hutamuona Mwinchui, hutamuona Arajiga, hutamuona mtu mwenye beji ya FIFA. Wataletwa marefari hawa hawa ambao sisi hatuwajui. Hata wakiharibu kwanza hatuwalaumu wao. Tunaanza kulaumu hawa wageni hawajui sheria. Kumbe sio hawajui sheria, wameletwa makusudi ili hata kama wakiharibu tusiwe na cha kusema. Arajiga hawezi kujiharibia. Hawezi kujiharibia kuongeza dakika 15. Kwanza kwa kipi? Jana nilikuwa naangalia mechi ya Gor Mahia na Shabana. Tatizo lilitokea dakika 81. Zilikaa mpaka 90 zikaisha. Lakini walipoanza wakafuta. Ikaanzia pale pale kwenye 81. Zikachezwa zile 9 zikaisha, alafu wakaongeza dakika 5. Zile dakika 5 tena likatokea tatizo. Wakasimamisha tena. Zilipoanza mpira wakarudisha zile zile zilizokuwa zimesalia. Hakuna malalamiko kwa sababu wote si mnaona. Lakini mnanyanyua ubao tu mnaongeza bila kujua hata nini kilichosababisha dakika zote zile zikaongezwa. Hata huyo mwenyewe aliyenyanyua ubao ukimwambia umeongeza dakika 15 nini kimetokea? Hajui.
Kupoteza muda sio timu hiyo tu. Yanga alienda kucheza na Kagera, walicheza dakika 75 tu, 15 zote akianguka huku huyu, akinyanyuliwa anaanguka kule, lakini ziliongezwa dakika 6 tu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ubao sasa hivi unanyanyuliwa kutokana na matokeo ya uwanjani yalivyo. Kama Simba kafungwa, zitaongezwa hata dakika 25, mradi tu wapate namna ya kusawazisha lile goli. Sisi tunaumia sana kila siku kukaa kuongelea kitu hiki hiki tu. Kinatuumiza na kinatia uchungu. Tunaonekana kama sisi tuna uchungu na tuna chuki na TFF, tuna chuki na watu wanaoendesha mpira. Sisi hatuna mwenye chuki nayo, lakini wao ndo wajitathmini kwamba hao wanaoyaendesha ni sawa. Kwa sababu sisi ni watu wazima, hata kama sio watu wazima tumeanza kufuatilia mpira kabla hata wakina wengine ambao wako kwenye uongozi. Wengine hata miaka watufikii, lakini kwa sababu Mungu anakupa neema ya kwenda kuongoza wengine, basi utumie akili yako, usitumie mapenzi. Sisi tumeanza kuangalia mpira wengine miaka 89. Ligi ya Uingereza tunaangalia recorded. Kwa hiyo sheria zinabadilika, lakini nyingi bado ziko zile zile. Lakini huwezi kuniambia sasa wewe kiongozi wa mpira sheria uzijui. Hauzijui au mnawatuma? Na kama wanawatuma kwa nini hawawajibishi? Mbona makosa yanakuwa ni mengi?
Kwenye hayo makosa ya waamuzi, mchungaji, tatizo ni lipi hasa?
Tatizo ni kutokusimamia sheria.
Kwa waamuzi wenyewe?
Waamuzi wenyewe. Lakini waamuzi mimi sitawalaumu, kwa sababu kama wangekuwa hawasimamii sheria, huyu aliyekutuma sheria si anazijua? Si lazima akwambie hapa mbona ukwenda sawa mechi ya kwanza, mechi ya pili usiposimamia vizuri, si lazima akuadabishe. Mimi nakupa mfano. Shomari Lawi alichezesha Simba na Prison Sumbawanga, Simba akafungwa. Shomari Lawi alifungiwa, michezo inatangazwa Shomari Lawi kafungiwa. Sasa jiulize, hiyo kamati ya masaa 72 imekaa saa ngapi? Simba tu kafungwa Mbeya kule na Prison, na Prison ilikuwa ni Sumbawanga, sio Mbeya, Sumbawanga. Shomari Lawi refari wakati alifungiwa siku ile ile mwaka moja. Sasa unajiuliza, hawa kamati ya masaa 72 imekaa muda gani? Mbona haya makosa sasa hivi yanayofanyika hawawafungii? Au timu zao pendwa zikifungwa ndo sheria wanaziona? Kwa hiyo inatuumiza sana, yani tunaongea kwa uchungu sana, kwa sababu watu wanasema oh, tunafanya hivyo sasa hivi tunadili na marefa kwa sababu GSM kazamini timu 8. Just imagine, kudhamini timu ndo kutoa rushwa. Hao TFF walitaka kuingia udhamini na GSM kudhamini timu zote. Ina maana walikuwa wanamwambia GSM atoe rushwa kwa timu hizi zote. Kudhamini timu maana yake ni kuzipa nguvu za kiuwezo zile timu ambazo ziko chini. Timu zinazodhaminiwa ziko Kenya. Kwa nini zisilalamike? Hivi umeshasikia Namungo analalamika kwa nini Pamba kazaminiwa na GSM? Umeshasikia Prison analalamika kwa nini Fountain Gate kazaminiwa na GSM? Kwa sababu wanajua timu wanavyoziongoza, wanaziongoza kwa hali ngumu. Akipatikana mtu wa kuweza kuwasaidia japo hata milioni 300 kwa mwaka, wanaona afadhali wamegomboka. Sasa hiyo mentality ya kwamba anaenda kudhamini timu apate matokeo. Sisi Coast anadhaminiwa na GSM miaka mingi. Coast tunavyomfunga unaonaje wewe? Tunamfunga kwa tabu. Tunamfunga kwa shida. Kudhamini timu sio kama kwamba ndio umejirahisishia uwezo wa kuishinda ile timu. Ni kuipa nguvu ya kuweza kupambana, kulipa mishahara wachezaji wake, kusaidia matatizo ambayo yapo kwenye timu. Kuongoza hizi timu ni kazi sana, mdogo wangu, usidanganywe na mtu. Ni kazi mno. Ni gharama kubwa kweli. Kwa hiyo mtu anapopata kuweza kusaidia zile gharama lazima tuwaheshimu, tusiwavunje mioyo kwa sababu wetu wanatoa rushwa. Haya, ngoja nikwambie. GSM sasa anasema haya, mimi sidhamini timu yoyote. Lakini namba za wale viongozi si anazo? Anawaambia jamani, mimi zile 500 nitawapa, lakini msiweke nembo yangu yoyote. Nataka mniachie, kila tukikutana mniachie mechi hizi tu. Mechi ya Yanga ya kwanza mniachie, mechi ya pili ya Yanga mniachie. Sawa? Wao si GSM hazamini, watajuaje kama sasa GSM amewapa hela? Kwa hiyo ni nonsense tu, ni ujinga tu wa kusema kwamba GSM anadhamini timu. Haya anaacha, lakini anafanya hivyo nilivyokuambia. Kuna timu itapona?
Sasa si bora afadhali atoe hela ili hata kama wengine wanacheza na ile timu wajue ile timu ina udhamini wa GSM, wanapata nguvu ya GSM. Sasa niambie, kuna tukio hilo la John Nobo, watu waliliongelea Yanga kapanga matokeo, Yanga kafanya nini? Ili la juzi mbona hakuna chombo hata kimoja kilichoongelewa? Kunyanyua dakika 15 na kutafuta penalty zisizoeleweka, hiyo sio kupanga matokeo. Sasa kwa nini inapotokea kwenye timu moja kelele zinakuwa nyingi, inapotokea kwenye timu nyingine inakuwa ni halali? Hivi kuna dhambi inayohalalishwa? Kuna dhambi ambayo ina unafuu? Kuna dhuluma ambayo ina afadhali kwamba kadhulumiwa huyu tajiri? Bilionea ukimdhulumu umemdhulumu tu. Maskini ukimdhulumu umemdhulumu tu. Dhuluma ni ile ile tu.
Lakini mchungaji, inaonekana kama upande wa Young Africans ndio mnakuwa mnatoa lawama nyingi sana na waamuzi, sio kwa upande wa Simba.
Sasa Simba atatoaje wakati yeye ndo ananufaika? Hivi wewe unagombea kitu na mtu. Ile stahiki ambayo alitakiwa apewe yule hakupewa, ukapewa wewe. Hivi utalalamika tena kwa nini nimepewa mimi? Hii ilikuwa stahili kabisa ya huyu. Utalalamika hivi? Wale watu ambao wanaona kwamba huyu kapewa ilikuwa sio yake, huyu alistahili, watu wa nje ndio watalalamika. Sio hawa wawili tena wanaogombea, kwa sababu sheria zetu za hapa zinambana atakayemlalamikia refa. Sasa mimi ndo najiuliza, marefari wanafanya madudu, hawataki wasemwe na wao hawataki kuwajibisha. Sasa nia yao ni nini? Kwa sababu angewapa nafasi wale waliodhulumiwa na refa watoe maoni yao, na wao wangepata pa kuanzia. Sasa hao wanaodhulumiwa hawataki watoe mawazo yao. Ukimsema refari ile ilikuwa sio goli na unafungiwa. Ndio maana hata timu iliyodhulumiwa akihojiwa anasema unajua makosa ya kibinadamu, naye ni binadamu. Sio binadamu, alionao moyoni ni mengi, ni machungu, lakini anaona akiyasema pale hata hicho kibarua cha kulisha watoto wake kitaondoka. Bora tu afunike kombe mwanaharamu apite, lakini machungu abaki nayo moyoni. Unafikiri mashujaa baada ya kutoka pale waliendelea kusema maneno walioyasema? Lazima kuna maneno ambayo waliyasema. Na hilo swala sijui nani mashujaa kaahidiwa milioni 100. Yanga nani Tabora United waliahidiwa kifunga Yanga wanapewa milioni 50. Hizo sio hela. Sasa 150 si ni ahadi? Sasa ina maana ahadi ikizidi shilingi 50 ndio inakuwa ahadi kubwa kuliko hii 50. Ahadi ni ahadi tu. Hata mtoto ukimwahidi bwana kafanye mtihani ukishinda nitakupa 10,000. Mwingine bwana kafanye mtihani ukishinda nitakupa 20,000. Wote umewaahidi tu. Wakishinda lazima mwenye ndogo umpe, mwenye kubwa umpe. Kwa hiyo kutoa ahadi ni motivation tu, sio kusema kwamba labda umetoa watu ili wakamiane. Mbona wanatoa, zinapewa ahadi na wanafungwa? Simba wenyewe, Yanga na Simba si wanapeana ahadi? Mkiwafunga Yanga tunawapa milioni 500, si wanafungwa? Sasa kwani huwa kuna shida gani? Motivation ipo tu kwa kila timu ambayo inataka kupambania malengo yake.
Leo Simba anacheza na JKT Tanzania kule wa Meja Jenerali Isamuhyo, uwanja wa nyumbani wa JKT Tanzania. Ni uwanja ambao Young Africans kupata matokeo ilikuwa ni ngumu sana iduru ya pili kupoteza mchezo pale kwa Meja Jenerali Isamuhyo. Lakini leo umegusia kidogo tu ukasema kwamba refali ambaye anachezesha ameshafanya madudu katika ile ile timu na bado amepewa nafasi ya kuchezesha katika mchezo huo. Mashaka yako ni yapi hasa kwenye mchezo wa leo?
Mashaka mpira wa Tanzania yakosekani. Lakini siwezi kuelezea mashaka yangu ni yapi mpaka mpira niuone. Kwa sababu unaweza kumhukumu leo huyu refari akachezesha vizuri, lakini asipochezesha vizuri si tupo wote tunaona. Lakini 100% kumpa kama atafanya vizuri sina. Kwa sababu ni marefari wale wale tu wanaozunguka niliokutajia. Kwa hiyo hata yeye mpaka dakika 90 ziishe ndo nimpongeze, lakini sasa hivi bado na 20% tu za yeye kufanya vizuri katika mchezo huu. Kwa sababu labda aogope, kwa sababu yuko kwa Wajeda. Wajeda nao hawana masiara, wanakunyanyua kweli kweli. Hiyo haina, hawana ugeni wala wenyeji wale.
Hata Mashujaa ni Wajeda pia.
Hata lakini si walikuwa huku. Hata Mkuria mkali akiwa kwao tu, akija mjini tu kwa anauza mayai, au sio bwana? Kwa hiyo ndo hivyo bwana. Kwa hiyo siwezi kuliongelea sana mpaka labda, unajua usimhukumu mtu kwanza. Mwache kwanza afanye, alafu hukumu ndo itakuja baadaye. Lakini kwa angalizo tu ni kwamba sitegemei kuona akichezesha vizuri.
Ila matarajio yako kwa mpinzani wako ambaye yuko karibu sana na wewe kwenye mbio za ubingwa ni yapi kwenye mchezo wa leo?
Matarajio, kila mtu ana mipango yake, lakini mipango inapozidi mipango ndo unaona ndo tunalalamika. Lakini mimi nafikiri katika haya ambayo tunayaongea tuache kwanza tuone itakavyoenda, lakini siwezi kumlalamikia sana.
Mchungaji bwana, shukrani sana. Tunashukuru kwa kutupitisha katika maeneo hayo, na taswira yako ni ipi umetueleza hapo. Nadhani watazamaji wenyewe watajifunza kulingana na kile ambacho umetoka kuwaeleza hapa.
Mimi nafikiri labda Watanzania tuungane kukemea haya yanayoendeshwa na TFF. Tuendelee kupaza sauti kwa sababu haya yanaenda kuharibu mpira wetu. Kama kila timu itakuwa inacheza na marefari, raza ya mpira itakuwa hakuna, kwa sababu wanaoongoza mpira wameshindwa kusimamia. Basi sisi tupige kelele ili wao waone aibu. Mimi ninacholaumu zaidi ni hawa wapenzi wa Tanzania, kwa sababu sisi tunakuwa tuna usimba, tuna uyanga sana. Tatizo likitokea Yanga, watu wa Yanga wanaliunga mkono. Tatizo likitokea Simba, watu wa Simba wanaliunga mkono. Kwa hiyo hata huyo aliyefanya kosa anajiona kumbe yuko sahihi, lakini kama wote tungesimama kuyapigia kelele yale, tungeweza kuwarekebisha nao wakaogopa kwamba nyuma kuna watu wanaotufuatilia. Lakini sasa hivi sisi likitokea tatizo, sisi ndo tunawaunga mkono waliofanya tatizo. Kwa hiyo hawawezi kuacha kufanya, hata wanaowatuma watakuwa na nguvu kwa sababu kuna majority na waunga mkono.
Kwa kikubwa kwenye masuala ya soka, tuache usimba, tuache uyanga, kwa maendeleo ya soka tuwe pamoja.
Inawezekana kuacha, lakini ni ngumu sana kwa sababu hao wanaoongoza mpira wenyewe wamelalia sana huko. Sasa sisi tunaowafuata tutafanyaje? Lazima na sisi tufuate timu zetu tunazozipenda. Kwa sababu wao wangekuwa kama jana ile, wangeitolea tamko dunia nzima ikajua kwamba wakasimama wakatangaza hadharani kwamba refari kafanya makosa tunamfungia mwaka mmoja ili liwe fundisho kwa wengine. Sisi tungepiga makofi, lakini hakuna tamko. Kwa hiyo ina maana sisi tunasema wao wamemtuma. Kama sheria wanazijua na hakuna tamko, maana yake wamemwambia wao wakafanya hayo.
Shukrani sana mchungaji.
Asante sana, nashukuru sana bana.
Mtazamaji wa Bongo Headlines, alikuwa ni mchungaji wa Yanga. Tumezungumza naye kuhusiana na mwenendo wa waamuzi wetu kulingana na hizi mechi za vipolo vya Simba zinavyopigiwa kelele hasa kwa waamuzi kwenye eneo hilo. Hivyo ndo tulikuwa tunaongea na yeye, ametupa mawazo yake na kile ambacho anakiona, na ametupa na suluhu ya haya mambo kuisha. Ni nini kifanyike. Hayo ni mambo ya mchungaji na ni maoni ya mchungaji. Mimi naitwa Dickson George, nyuma ya kamera alikuwepo Medadius Mandoro. Endelea kufuatilia Bongo Headlines, usisahau kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.